Yes, moja kwa moja katika dimba la Benjamin Mkapa leo ikiwa ni saa chache kabla ya kuanza kwa mchezo wa mpira wa miguu leo ambapo klabu bingwa barani Afrika Simba Wekundu wa Msimbazi atashuka dimbani dhidi ya Horoya hapa hapa saa 1 kamili za usiku. Nasi tupo hapa kwa kuletea kile ambacho kinaendelea. Nipate nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wanasubiri kwa hamu mchezo huu. Mambo vipi?
E bwana Shege.
Fresh.
Fresh kabisa.
Atatoka leo mnyama?
Mnyama kutoka lazima atoke. Sababu tuna uhakika kabisa Horoya tunaenda kumfunga kama si chini ya 3 au goli 2.
Umesikia salamu alizozituma?
Hamna shida yoyote. Kama wenzao Vipers walituita Zuena, hatima yao nini walijua nini kimeenda kuwakuta hapa.
Leo ngapi?
3 hamna 2.
Unaonekana unajiamini sana. Kwa nini?
Kujiamini wana Simba ndo kawaida yetu, kwa sababu mashindano haya tuna uzoefu nao mzuri, hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Tunawaomba tu mashabiki ambao wapo nyumbani wazidi kusogea, tuungane nao kwa pamoja ili tuweze kuisupport timu yetu.
Mbuzi uzi una na
Auzi huu hamna shida, uzi tunajua bwana nani, umuhimu tu uwanjani timu yetu ionyeshe na sisi tuipe hamasa ya kutosha, tupate pointi 3 muhimu tuendelee kufuzu robo finali.
tunategemea nini?
Matokeo mazuri, magoli mengi, mpira wa kuvutia, ndio hicho.
Sawa, tunaona kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wanaonekana kufanya vizuri katika michuano hiyo ya kafu kwa mchezaji mmoja mmoja, kuna tuzo mbalimbali ambazo zinatoka. Vipi kwa tutegemee nini leo?
Yaani leo sisi ni kutoboa tu. Huyu mtoto hawezi kutoboa huyo Horoya. Sakho ataoneshea kwa kitu kwa ajili gani yeye kaitwa Afcon. Leo atakionyesha dimbani mapema sana.
Umemtaja Sakho. Sakho anaonekana kama hajafanya vizuri hivi katika michuano hii msimu huu tofauti na msimu uliopita.
Leo ataonesha nini kwa ajili gani anaitwa Sakho, kwa ajili gani alichukua lile kiatu.
Kwa nini Sakho na sio Boko?
Sakho nimemtaja Sakho kama kipenzi changu. Ndio maana nimemtaja Sakho, lakini wana Simba kiwote wote sisi full mkoko full squad. Tukikufungia squad yetu huwezi kutoka.
Hamasa umeziona,
Hamasa timu yani.
lakini inaonekana kwamba bado masaa bado machache tu kufika katika mpira kuanza, lakini bado mashabiki ni mmoja mmoja anaanza kujikokota.
Sehemu ya tiketi kuna watu mtiti yani, watu mtiti wapo. Hata mimi mwenyewe nimepata tiketi yangu kwa shida mpaka nimeipata hivi yani, watu mtiti. Yani uwanja tutajaza na matokeo tutapata.
Robertinho leo atutegemee nini?
Kama kawaida mwenyewe analitaga nini lile? Samba loketo.
Kama mashabiki wa Simba hivi ammuamini amini vizuri.
Hamna, sisi tunamwamini, ndio maana tumempa timu. Atufikishe sehemu tunataka kufika tu. Tutazidi kumwamini zaidi.
Kuna mtu kama Moses Phiri alipotoka majeraha anaonekana kama amepoa hivi.
Kawaida ya mchezaji akitoka kwenye majeraha na kwa kurudi katika hali yake moja kwa moja inakuwa ni shida. Anarudi taratibu taratibu, lakini tutemegele kufanya kitu kizuri.
Labda unaweza ukatambia tu wachezaji gani ambao watakwenda kuamua leo na ngapi leo kwa utabiri wako kama shabiki.
Yaani wale tumewafunga goli ndogo 3. Chama atahusika, Sakho atapiga goli moja baya sana. Alafu mtu mmoja atafunga fullback Zimbwe Shabalala. Hawatuamini kama nimeoteshwa vile.
Na wachezaji 7 wametoka ndani ya kikosi cha Simba wameitwa katika mataifa yao, ikiwemo Manula, kuna Beno Kakolanya, tunamuona Inonga, Sakho mwenyewe hayupo, kuna Mzamiru, lakini na wengine ambao wameitwa ndani ya timu zao za taifa. Labda kutoa wachezaji 7, nyinyi kama mashabiki mmelipokeaje hili?
Sisi tumeenjoy kwa sababu kuitwa ni upenzi wa kocha. Ndio maana unaitwa. Kocha akiona katika mahitaji yake unafaa na kuita, unafanya naye kazi. Kwa hiyo sisi ni fresh, tunalizika kabisa.
Na kwa upande wa wale ambao tulikuwa ni wachezaji tegemezi, wanategemewa ndani ya timu ya taifa ya Tanzania, kuna Ahmed Hussein, kuna Shomari Kapombe, hawajaitwa.
Hawajaitwa sawa, kama hawajaitwa maamuzi ya kocha mwenyewe. Lakini ajue Watanzania waelewe, apate matokeo walowaita. Wakizingua watu watawalilia watu wao na kazi atakosa.
Nyinyi mashabiki mna ule upenzi kwamba mimi mchezaji anatoka kwenye klabu mfano ya Simba, akifanya vibaya mashabiki wa Yanga wanakuja juu, lakini vile vile mchezaji wa Yanga akifanya vibaya mashabiki wa Simba wanakuja juu. Ni kwa kipi labda unafikiri?
Kiukweli huo unakuwa ni ushamba, na sasa hivi inabidi tubadilike. Inabidi tubadilike washabiki, tusiwe hivyo. Eti kisa mchezaji wa Yanga anafanya vizuri, basi mi Simba nimuone kafanya vibaya tu. Tumwangalie mtu anafanya vizuri, basi apate nafasi na sisi taifa letu lizidi kusonga mbele.
Sawa, na narudi kwako kwa mara nyingine.
Ndio.
Unaangalia mechi za mtani, unakwenda unafika kiwanjani,
Naziangaliaga. Kiwanjani kwa kweli sifikagila kwenye TV, napataga muda wa kukaa na kuangalia.
matokeo ambayo wanapata unapokeaje?
Anapokea kwa furaha tu kwa sababu ni watani zetu.
Na kama hivi kwenye mashindano ya kimataifa tunaombea na kila laheri, kwa sababu mtu kama muombee mwenzake kila laheri, huyo sio mwanampira, sio mwanamichezo au sio muungwana. Mimi nikifanya vizuri nampa changamoto mwenzangu naye apate kufanya vizuri, imradi tuipeperushe bendera ya Tanzania kama mama alivyosema. Tukishinda goli nyingi kuna hela, goli moja milioni 5 kwa chochote kile ambacho atakipata sisi tulichoandikiwa na Yanga atachokipata, family life. Kweli.
Mtatoboa, mimi niko na pale mtatoboa.
Kutoboa lazima tutoboe. Kutoboa lazima tutoboe kwa sababu sisi kama sisi, angalia sasa hivi ligi yetu ipo namba 5 kwa viwango vya ligi sasa hivi Simba, yani Simba Yanga ndio sababu, yani mimi siamini kama kuna timu zingine chini huko ndio sababisha ligi yetu kuwa juu. Simba na Yanga ndio chachu kubwa ambayo hadi sasa hivi inaonekana ligi yetu ipo namba 5.
So unawaambiaje mashabiki wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu tuna timu zetu mbili kwa upande wa shirikisho Yanga anatuwakilisha, lakini klabu bingwa Simba anatuwakilisha. Unawaambiaje kutoa hamasa yako kujitokeza kwa wingi kiwanjani?
Mimi naomba tusome mashabiki wa Simba na Yanga wote kiujumla, Watanzania wote, sisi letu chetu kitu kimoja. Naomba tuwepo pamoja, tusapotiane kwa kila aina ya jambo. Leo Simba, kesho Yanga.
Shukran. Na tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na mashabiki ambao wamejitokeza kwa muda huu hapa katika dimba la Benjamin Mkapa wakisubiria saa 1 kamili usiku ambapo Simba atashuka dimbani dhidi ya Horoya kuitafuta robo fainali ya michuano ya klabu bingwa. Bwigane TV tunaendelea kujuza kile ambacho kinaendelea hapa, endelea kuwa nasi.